Wale waliokutana na mauti katika maandamano ya upinzani eneo la Bondo wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi wa kubaini waliohusika na mauaji hayo ili mwanao apate haki. Babake marehemu Japheth Agan amelaumu serikali kwa kuendeleza mauaji hayo na ametaka wote waliohusika wachukuliwe hatua kali.
There was no chaos and there was no destruction. So I failed to understand why the police was killing David. Why was he the one that was being killed and the rest were not? I failed to understand that. So I'm calling upon the necessary organization to come across, do follow up, and the right procedure to be followed so that the rights of David and the family are followed in a clear manner.
Wabunge, iwe seneta, iwe gavana wa huku upande wa Siaya, waingililie kati ya hii jambo ili tupate usaidizi, kwa sababu hapa kwa familia yetu hatuna chochote. Sasa ningeomba sana kwa huzuni, serikali waingililie kati ili tupate usaidizi, kwa sababu sisi vile babangu alienda upande wa Bondo akaambiwa ya kwamba lazima postmortem ifanyiwe na hangekuwa na chochote kwa mfuko yake. Sasa ikabidi tena rudi mpaka nyumbani bila kufanya chochote.
Kwanza tulitumwa kwa CID ya Siaya. Vile tulienda, tukaenda tukaongea, tukaandika statement, wakatuambia ati hiyo kesi ni police case, haiwezi ruhusiwa ati tuone kabla hatujafanya nini, lazima ifanyiwe postmortem. Hiyo ni lazima, kitu ya risasi lazima ifanyiwe postmortem. Na hapo ndio nilikuwa nalia ati sasa ya hiyo postmortem sikukuwa nayo. Sikukuwa nayo. Ndio niliwaomba kama inawezekana, kama mtu anaweza kunisaidia, wangenisaidia nipate vile naweza kupata hiyo pesa ya postmortem na mambo yote ya kugharamia hiyo matanga.